Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ali, bila kumsahau kocha ambaye anafahamika kwa jina la Juma Mgunda. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Simba Sports Club uliweza kumtangaza kocha Juma Mgunda kuwa kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mkataba ambao Juma Mgunda ameweza kuusaini. Basi ni mkataba wa kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka pale Simba ambapo itapata kocha mpya, basi Juma Mgunda ataweza kuenguliwa katika nafasi ya ukocha mkuu. Sasa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufungua mchakato kwa ajili ya kumpata kocha mpya, basi Simba wameweza kufanikiwa kumpata kocha mpya. Kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba Simba wameweza kumpata kocha mpya na siku si nyingi watakwenda kumtambulisha kocha huyo ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kwa upande mwingine kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika safari ya kupambania ligi kuu ya NBC kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitwaa kombe hilo ambalo wameweza kulipoteza kwa watani wao Yanga msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda naye pia ameweza kuthibitisha kwamba ndiyo alisaini mkataba wa kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mkataba huo haujulikani ni lini ambapo atakwenda kuondoka katika kikosi hicho. Lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda naye pia ameweza kufunguka na kusema yeye yupo pale Simba kwa muda tu, na Simba wakimpata kocha mpya atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa za ndani kabisa, mara baada ya Simba kumpata kocha mpya, unavyoambiwa kocha Juma Mgunda atakwenda kufanywa kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Suleiman Matola Simba wamepanga kumtafutia timu nyingine ambayo atakwenda kuifundisha hapa hapa nchini Tanzania, akiongeza ujuzi, huku Juma Mgunda akibakia kama kocha msaidizi akisaidiana na kocha mpya ambaye Simba watakwenda kumtangaza ndani ya siku hizi, ambapo Simba wameweza kulithibitisha hilo, watakwenda kumtangaza kocha huyo ambaye tayari mchakato wa kumpata uliokuwa uliweza kufanyika na tayari Simba wakaweza kufanikiwa kumpata kocha huyo. Sasa kwa upande mwingine taarifa zilizoibuka ni kwamba Juma Mgunda, baadhi ya mashabiki wanatamani kumuona akiendelea kubakia kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi hawana imani na kocha huyo, wakiamini kwamba bado hana mbinu za kimataifa kuelekea katika mashindano makubwa ya kimataifa. Basi Simba wanahitaji kupata kocha ambaye atakuwa na uzoefu, kocha ambaye atakuwa na mbinu nyingi. Lakini katika ligi ya Kitanzania huenda Juma Mgunda akafaa kwa sababu ana mbinu za kuweza kuijua ligi. Ukiangalia vile vile alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba kama mchezaji na kuisaidia Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba wana imani na kocha huyo, akiwa msaidizi basi ataweza kusaidiana na kocha mkuu na kuifanya Simba kuwa bora zaidi. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kuachana na Juma Mgunda kama kocha mkuu na kumfanya kuwa kocha msaidizi. Taarifa hizi kwa upande wako umezipokea vipi na nini kinachowafanya vilabu hivi vikubwa vya nchini Tanzania kushindwa kuwaamini makocha wazawa kama wanaweza kuokoa majazi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama bado hujasubscribe channel hii ka subscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.